Lakini nilipopata huu mtihani nikajua basi wote watakuwa wamejifunza. Maana mimi mpaka sasa hivi nina rundo wa marafiki ambao wao wote nilikuwa nagombana nao zamani walikuwa wanatembea na Mama D. Lakini si vitu vilikuwa vya kuongea kwenye media kwa sababu nikimuongelea mke wangu sawa kama nimejizalilisha mimi mwenyewe. Nilikuwa hivyo vitu navitunzia siri mimi mwenyewe. Lakini kitu ambacho kimeniuma zaidi nikajua wamejifunza kulingana na mimi tatizo lililonipata.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku kitu kimeniuma, siku ambayo Mama D ametoka hospitali, watoto walikuwa wanaumwa, alilazwa Mwananyamala kwa muda wa siku 7.
Mm.
Anarudi siku hiyo kama saa 5 usiku, ananiambia bwana, naomba simu yako, mimi nina shida nayo, kuna mtu nataka nimpigie. Mbona usiku? Anambia ai, nataka nimpigie, tumekutana hospitali, huyo mtu ni mwazima hela, sasa namba yake ninaye. Nikamwambia basi sawa, chukua. Amechukua simu yangu ndogo. Alipochukua simu yangu ndogo kwenda kumpigia huyo mtu, amekaa sana nje kwa sababu simu wakati inaita ameinuka pale kitandani mle chumbani kuchukua, ameenda nje. Na mimi sioni sasa hivi. Kama unapokea simu, huyo mke wangu unaenda unapokelea nje. Kama unapiga simu na unaenda unaongelea nje, mimi huwa inaniuma hicho kitu kwa sababu mafunzo nimeshapata toka huko nyuma, kila kitu anachofanya Mama D mimi nakuwa nimeshakijua kulingana na matatizo yake ambayo yalikuwa yanatokea kati ya mimi na yeye.
Mm. Mm.
Basi baada ya kurudi, ila alichukua muda mrefu zaidi ya nusu saa nzima amekaa huko nje. Wakati anarudi namuuliza mbona umekaa sana? Ananiambia ah, nilikuwa nanitafuta mtu mwenyewe hapatikani. Nikamwambia hapatikani? Basi mimi nikamshukuru Mwenyezi Mungu, ila niliweka question mark kwa sababu ile simu ndogo kama kuna mtu amempigia kama hajafuta namba, mimi naenda kwenye kidude cha kupigia tu pale naipiga ile namba inayoita ya kwanza, najua ndio hiyo.
Mm.
Basi mimi nikajaribu kujaribu kweli, akapokea jamaa. Halo, halo. Nikamwambia bwana, mimi Saidi, naomba nijulishe wewe mwenzangu nani, kwa sababu simu alikuwa anatumia mke wangu.
Mm.
Kama kwani simuulize mwenyewe akwambie mimi ni bwana yake. Kama unashinda kumuuliza, akamwambia wewe ni bwana yake?
Eh,
Simuulize mwenyewe akwambie. Wewe unaanza kunipigia pigia mimi simu. Na maneno machafu sana jamaa ameyatoa. Mimi nikainuka pale, nikachukua mti wangu, nikatafuta mlango ulipo, nikaenda kumuita dadake. Muita dadake naomba bwana, hebu mpigie huyu mtu, mbona mimi amenitukana na amenijibu vibaya kwamba yeye mke wangu mimi yeye ni mtu wake.
Mm.
Basi dadake hakubisha, nikampigia na dadake akaongea na wewe nani? Kwamba wewe simuulize huyu alikuwa anaongea na mimi mwanzoni kama mimi nani wake. Wewe muulize atakwambia. Na maneno machafu machafu akawa amempa. Kwa mara ya tatu tukapiga, tukampa mwenyewe simu ambaye ni mke wangu Mama D. Kumpa bwana, hebu ongea naye huyu mtu. Mbona si anatujua vibaya na anasema ni bwana wewe ni bwana wako na wewe uliniambia ni mtu tu umekutana naye hospitalini Mwananyamala. Kumpa kwa mara ile ya tatu ile simu haikupokelewa na mwanaume, ilipokelewa na mwanamke. Anasemaje mwenye simu hii ametoka na mimi hapa, mimi si wifi yako, wewe si Stara. Na mimi nikifikiria kweli mke wangu ni Stara, naye akasema huyu mtu kakutana naye hospitalini na yani hajuani vizuri, ila alimwazima tu pesa. Na hospitalini wapi? Ni Mwananyamala, na huyo mtu anakaa Sinza. Basi mimi nikakata simu. Kesho yake sikumwambia mama yake. Mimi da ambaye tunaenda kuswali na baba yake, nikamwambia baba yake mwanzo mpaka mwisho jinsi ambavyo nilimuelezea historia yote, kwa sababu baba yake nilikuwa sijawahi kumwambia kitu. Hakuna ugomvi aliokuwa anaujua yeye zidi ya ugomvi wa mwanae kuniibia vitu kuvirudisha nyumbani kwake zamani ya siku za nyuma, ambaye tayari tulishasameheana.
Ni kweli alichukua vitu?
Kana
zamani.
alichukua vitu si zaidi ya mara moja, alinichukulia vitu mara tatu nzima.
Sawa.
Narudi nakuta nyumbani nyumba nyeupe, na mimi naanza tena nunua vitu vingine. Basi kumweleza babake, babake ameniambia kweli mwanangu, mimi ni Muislamu na wewe nazungumza na wewe kama ni Muislamu mwenzangu. Mimi bwana, kwa hivyo ulivyoongea, mimi sina cha kutetea. Mimi ni Muislamu. Kama unaweza oa mwanamke mwingine au kama la, basi muache. Mimi sikumjibu, lakini kuhusu kusema kuoa mwanamke mwingine, mimi hilo swala la mwanamke mwingine nilikuwa toka zamani, kwa sababu tayari nimeshazaa mwanamke mwingine kabla ya kukutana na yeye. Basi mimi nikarudi nika
Kwa hiyo baba yake mzazi mke wako ndo aliyesema kwamba unaweza ukawa mke mwingine.
ainiambia mwanangu, nakushauri kweli, oa mwanamke mwingine au muache. Mimi ni Muislamu. Basi mimi nikarudi asubuhi, tukakusanya kikao pale. Mama huwa ni mama Nkurango, simzungumzii ubaya, ni mtu mzuri, nimekaa naye vizuri sana, japo kuna muda nilikuwa naishi kishida na yeye alikuwa anaishi kishida kulingana na mazingira ya maisha sasa hivi, lakini nimekaa naye vizuri. Lakini yeye mama siku zote hataki mimi na mwanae tutengane, anataka tukae pamoja na tulee watoto.
Mm. Mm.
Si kwamba anazungumzia vibaya, anazungumzia pia ni vizuri. Ila mimi nikamwambia mama, wewe hilo unalolisema sawa, mimi nakubali, lakini huyu mwanao mimi namjua na nishakuchukua wewe mama, Kipindi ambacho mimi nimeenda msibani, mwanao anajua mimi niko msibani kwa mamangu mdogo, nimekuchukua mama, tumekaa nyumbani mpaka saa 7 za usiku na mwanao akiwa na mtoto mgongoni, ndio anarudi amelewa chaka. Tunamuuliza katoka wapi? Anasema katoka Kitas. Hiyo Kitas si baa, ina gesti. Mwisho wa siku mama ana yeye mwenyewe kamsusa, bwana, kama wewe unamwacha na mimi huyu si mwanangu. Je, leo hii mimi sioni? Si huyu mtu ataniingizia watu mpaka ndani, kwa sababu kama zamani walikuwa wanaume wanakuja mpaka wanagonga chumbani kabisa nyumbani kwangu, wanagonga, wanajua mimi naangalia mpira huko. Yote navumilia, napelekwa mpaka polisi na mwanaume mwenzangu, kwa sababu wewe bwana, nimetishwa na mashemeji zako, wamesema atanipiga ili niachane na dada yao. Kwa hiyo bwana, mimi naomba nithibitishie hapa na naachana na mke wako, ila naomba nithibitishie hapa usalama wangu. Kama mimi sina neno, narudi nyumbani tena namuuliza, namhadisia mke wangu, ananiambia da, pole. Kesho yake majirani wananiambia mbona yule jamaa alikuja wakati wewe uko polisi. Ni kitu ambacho kinauma sana. Sasa nikamueleza mama, kama mama, tilipu hii mimi utakuta nimepata matatizo. Kwa sababu gani?
Mm.
Sitokubali ninapogusa chumbani kwangu kuna mwanaume mwenzangu, kwa sababu mtu namna hii hana uoga, mpaka anachukua simu zangu anapigia wanaume. Ina maana mwisho wa siku atawaita tu ndani. Mimi sasa hivi sioni, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tatizo ambalo limenikuta. Lakini mwisho wa siku akiingia mtu ndani, mimi sitokubali. Naweza nikashika hivi, najua nimeshika Mama D, kumbe nimeshika ndevu za mwanaume mwenzangu. Ni kitu kibaya sana, na ni vitu ambavyo tunavisikiaga kwa watu, mtu kajiua, kumbe ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo ile kitu nikamwambia bwana mama, mimi huyu sitomweza na mimi huyu namwacha. Mama akaniambia basi kama ndo anasema hivyo andika talaka. Kama mimi siwezi kuandika talaka wakati sioni, mimi natoa tu kauli. Na hata pale siku ile ambayo naambiwa nioe, ni mwisho wa siku mimi nikakubali, nikasema bwana, lakini kama huyu akilewa amejiachisha mwenyewe, lakini ameshalewa zaidi ya mara tatu. Mwisho wa siku mimi hivi hivi sioni, tunaenda tunamtafuta, tunaenda tunamtoa club huyo hapo karibia na kwao pale hostel, kuna klabu ya London. Kwa hiyo vile vitu vyote kuvumilia mimi ilikuwa ngumu na nilishindwa.
Mm. Ulishindwa kuvumilia.
Na mara nyingi pale mimi naangalia maisha pale.
Mm.
Maisha pale mimi nilikuwa naishi, kuna muda nakaa vizuri, ila kuna muda naishi kishida pia, kwa sababu hata hizo bajaji ambazo mimi nilizokabidhiwa, bajaji moja nimempa kaka yake, lakini mpaka sasa hivi miezi 6 imepita na ile bajaji mimi sijapata kitu, na kaka yake ndio zidi kaniachia hati yake ya kiwanja, kama kuna kiwanja akachukua 400,000 zangu na nusu, ameondoka na ile bajaji. Mpaka sasa hivi bima imeisha na mimi mpaka hata pesa ya bima sina, na kaka yake kaiba mpaka spare tairi. Lakini mimi nimeona si kitu kibaya, nimeacha kimya na kaka yake hayupo, kaondoka. Lakini kwenye ile bajaji kaka yake alifunga redio ambayo ina thamani ya 15,000 na speaker zile zilizidi itafika 50,000. Kaka yake anampigia simu baba yake, anamwambia toa ile redio. Mimi siku hiyo mchozo kanitoka. Baba yake kwenda kufungua redio ya 15,000 kwenye bajaji ya kwangu, wakati mimi kaka yake namdai zaidi ya milioni 1. Na kwenye buku maelezo yote ni yapo. Nimelia sana, naye mwenyewe ananiuliza Mama D kwamba unalia nini? Nikamwambia nalia kwa sababu ili lililotokea kakaka kunitia hasara, mama anaona na baba anaona. Lakini leo hii
Sawa. Sawa Saidi, nimekuelewa kwa sababu bado kuna vingi sana ambavyo vimetokea, so rahisi vyote kuweza kufahamu kwa muda mfupi.
naam.
Lakini umejaribu kueleza picha fulani ambayo ilikuwa imepelekea ya wewe sasa kuweza kuachana na Mama D, kwa sababu matokeo ambayo tunayo sisi ni mmeachana.
Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo wewe ndo unatufahamisha hivyo kwamba hizo ndizo sababu ambazo zilipelekea wewe kuachana na Mama D.
Na hapo hapo pia sijamtelekeza.
Na kuna hujamtelekeza, umetuambia kwamba umempangia nyumba na kuna sehemu anaishi. Kilichotokea wewe na huduma
Na huduma unapeleka.
Na huduma napeleka.
unapeleke
Siku moja tu, juzi tu ndo sijatoa pesa. Na miamala yote ipo kwenye simu yangu ambaye nampa yeye pesa na
ambao unampa huduma. Sawa. Kwa hiyo kilichotokea ni wewe na yeye kuachana, lakini hujamtelekeza na huduma
Mm.
sijamtelekeza. Na mpaka jana namuuliza bwana, ule mtoto umebakia kilo ngapi?
zinaendelea. Mm.
Ambaye umebakia kilo 8 tu.
Mm.
Namuuliza bwana, pesa ya vitu vidogo vidogo ni kiasi gani? Ananiambia ni 10,000, na jana yenyewe nimemtumia miamala yote niipo.
Umemrudia. Sawa. Sawa. Na watu wanasema ni kwa sababu Saidi sasa hivi ana vitu, ana mambo yake mazuri, ana hela, mabajaji, manini.
Na hela nini kamwacha mke wake.
Kumbe bajaji zenyewe mguu wa shingo mguu wa roho.
Bajaji yenyewe mguu wa shingo mguu wa roho. Yaani hivi naongea, kuna rafiki yangu mwingine ninapokaga pale huaga kuna muda nakuaga nashindwa yani kupata hata senti 5.
Mm.
Mpaka kuna siku kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Chebi Classic, ana duka la nguo kule pale Tabata Sanene pale.
Mm.
Chebi mwenyewe yuko Mbagala. Pale yuko mdogo wetu mmoja anaitwa
Mm.
Mm.
Hamisi.
Mm.
Mm.
Nampigia, anambia bwana Chebi ni azima hata 10,000. Chebi kweli ameniazima, amenitumia na muamala upo, lakini mimi nikamwambia nakulipa, akaniambia Saidi usinilipe.
Mm. Mm.
Na huyu mwenyewe anajua matatizo yanayotukuta pale na anajua mimi ni binadamu sana.
Mm.
Kuna muda mwingine Ninapopokea pesa bwana, nimeleta hesabu hii. Kuna siku nimepokea pesa pale na hiyo pesa mpaka leo hatukuipata. Tumempa dada yake na huyo mwenye.
Okay, sawa. Kwa hiyo hizo ndo sababu kwa upande wako za wewe kuweza kuachana na Mama D.
Kuweza kumuacha
Yaani hizo ni fupi tu, ziko nyingi sana.
Ziko nyingi na sisi tunataka hizo hizo kwa ufupi, sawa. Umeoa?
Mimi nimeoa.
Una mke mwingine?
Nina mke mwingine.
Sawa.
Ndio.
Sababu ni nini? Sababu Saidi katupa sababu zake. Tunaanza na kwako. Wewe kwa upande wako sababu ni nini iliyopelekea mpaka wewe na Baba D kuachana?
mkaachana,
Sababu kwa kweli mimi sijui, na anavyozungumza vyote ni uongo.
Aha.
Ehe. Sababu hadi tunaenda kuta hiyo nyumba hiyo ambayo kamweka mwanamke mwingine, tumeenda kutafuta wote. Vitu tumenunua wote, na kuna vitu walikuwa wamenunua viko nyumbani wale. Alisema mpaka tutakapopata nyumba vitaenda kukaa nini kwenye hiyo nyumba.
Aya, ngoja kidogo. Hiyo nyumba mlienda kuitafuta wote ambayo anakaa huyo?
anakaa mke mwenzio.
Ehe, Tabata Barakuda, na tumeilipia.
Wakati mnaitafuta mlikuwa mnaitafuta kwa sababu zipi?
Baada ya kuona nyumba ya Makonda imechelewa, afu mamangu ni mkulima,
Aha.
kakaa miezi 9 yote anatuhudumia sisi. Ikabidi tumpe muda yeye, maana hata mazao yake yameharibika, ameanguka kwa ajili ya toweza.
Pale kwenu pale.
Wewe katafute sehemu nyingine.
Ndio.
Ikabidi nimuulize na makabati ambayo yameondoka hapa, yale nimeyafikishia kwa fundi, ameenda kupulizwa rangi. Nilichoweka mule ni godoro na friji, lakini siku yakirudi makabati, friji na godoro navyo vitarudi.
Tarudi, sawa.
Basi mimi sikuwa na shaka, bado sijui chochote.
Hapo hujaachwa bado.
Basi mimi nikaenda kutafuta vyumba siku hiyo, nikapata. Nikarudi nikamuulizia tumepata vyumba, akasema haina shida. Akaja mdogo wake, wakaenda benki, akachukua hela, akaenda akalipia kule. Akanipigia simu, vyumba mimi nishalipia, kazi kwako wewe kufanyaje?
Kuhamia.
Kuhamia. Basi kwa kweli nyumba ilikuwa mpya, haijakamilika milango. Mama akasema nipe siku 2 milango hiyo tayari mpate kuhamia. Kweli nikasubiri Jumamosi, nikampigia simu akasema iko tayari, kazi kwako wewe kufanyaje? Kuhamia. Nikakusanya vitu, nakumbuka siku ya asubuhi nakusanya vitu, naye akawa ameoga, akaniambia mimi naondoka na Kariakoo. Kuna mzigo nafuata wa viatu na nguo, nitakuwa na safiri safiri kuvipeleka wapi? Mtwara. Na kama nikifanikisha leo leo mzigo, mimi nitasafiri kesho yake. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nikakusanya vitu na msichana wangu wa kazi, nikavipeleka kule kwenye nyumba hiyo ambayo nimelipiwa,
Mhm.
tukavipanga vizuri. Mida saa 1 akanipigia, mimi ndo nishakamilisha kila kitu, kwa hiyo naomba niendelee nguo zangu, nakuja kuchukua nguo hapo kesho mimi nisafiri. Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli saa 2 kaja, nilikuwa nishamwandalia nguo zake pale, kaja akachukua. Nikamwambia kuna hela imepelea kula, akaniongezea shilingi 10,000. Akaniambia mimi naondoka. Mpaka namuuliza mdogo wake, mnasafiri kweli? Eh, tunasafiri. Nikamwambia sawa, safari njema. Basi kabidi nirudi ndani, niko naendelea kupanga panga vikorokoro. Saa 3 kanipigia simu, vipi bado unapanga?
Usiku sasa.
Ehe, siku hiyo. Vipi bado unapanga vitu? Nikamwambia vikorokoro ni vingi. Wewe uko wapi? Akaniambia kuna sehemu nimeshuka ninakula, baada hapo nikalale kwa rafiki yangu, kesho tuamkie kusafiri. Nikamwambia sawa, safari njema, poa poa, siku mwema. Sasa akajua simu imekata, kumbe simu iko hewani.
Haijakata.
Huyu anajua mimi nimesafiri, kumbe sijasafiri, niko hapa hapa.
Ndo Saidi sasa anaongea.
Ehe, nitakuwa namtoroka mdogo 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 mdogo, mwisho wa siku mazima namwambia mama, mzigo wako huu hapa. Da, kwa kweli nilisizi, nilikaa nikalia. Msichana kazi anauliza unalia nini? Nikamwambia wewe acha. Nimemhadisia naye kakaa analia, ikawa kama msiba pale. Basi kilichofuata nikampigia simu mamangu, mama akasema aha, ndio maana kwa naongea na mama yangu sasa hapo.
Ukumpigia tena yeye mwenyewe Saidi kumwambia nimekusikia.
Ndio maana nyumba kule ilikuwa na mashaka, hataki kukupeleka. Sasa cha kufanya mwanangu, mpigie dada yako simu aje kusaidia watoto, mwende mkahakikishe huko kuna nini. Baada ya kuongea na mama akapiga yeye. Kumbe simu yangu iko hewani hata uniambie.
Kajishtukia.
Nikamwambia nashukuru sana, hapo nalia, nashukuru sana. Kwani hukuniambia ukweli? Kwani hukuniambia mimi kama unanikimbia? Kwa nini usingeniacha tu nyumbani ukaniambia bwana mamanzi mimi sikutaki? Unanileta mpaka huku kumbe unakuja kunitelekeza. Kwa nini? Bwana mimi nilikuwa naongea na mtu mwingine, siongei na wewe. Nilikuwa naongea na mwenye nyumba, sijui kwamba rudishie langu, sijui. Nikamwambia mimi mtu mzima na akili zangu.
Nimekusikia.
Mimi nashukuru, kumbe ndio maana hata vitu vile nusu nusu vilikuwa vinaenda huko ndio nakupeleka huko. Hiyo hiari yangu, makabati niyalete hapa, niyauze au nisiauze, vile vitu ni vya kwangu, usinipangie. Akawa amekata simu. Basi yani mimi sikulala mpaka saa 8, saa 9 niko macho. Kweli kesho wakaja ndugu zangu, tukajiandaa tukaenda mpaka kwa Tabata kwenye nyumba hiyo ambayo tumelipia. Kweli nimefika pale nikakuta mdada anafagia fagia.
Sasa hivi nzuri. Nikamwambia samani,
Aha.
hii nyumba tumeilipia. Mwenzangu kila nikimuuliza anasema kwamba kule karudishiwa kodi.
Wewe ndo unamuuliza huyo mdada sasa.
Ehe, je, ni kweli? Yule dada akasema mimi mwenyewe sijui chochote, mimi mpangaji, ila kwa niliposikia karudishiwa hela nusu, karudishiwa shilingi ngapi? 300,000. Mwambia basi haina shida. Aliniambia kwamba humu kahifadhi godoro na friji, naomba niingie ndani nikaangalie kama vipo kweli au la, ili nipate uhakika. Mwanzo alibisha. Kaambia mimi mwanamke mwenzio bwana, nina mashaka juu ya hili, naomba niingie ndani nikaangalie. Kweli katukaribisha hadi ndani, nikakuta ile friji iko koridoni pale. Naingia sebuleni nikakuta yale masofa ambayo tumenunua, makabati yale ambayo katoa nyumbani ndio yako pale. Da, nilisizi. Yule dada akaniambia tulia, kaa chini nikwambie ukweli. Wewe mwanamke mwenzangu, mimi mke wa Saidi. Kanioa kwenye mwezi wa Ramadhani. Nikamwambia da, asante dadangu. Ndio kwanza alifungua macho. Kumbe ndo maana
Kuwa na ushahidi kuhusiana na hili jambo.
hizo ni sababu za kunitelekeza mimi, na kanitelekeza hakutaka mimi nijue, kaniacha kiakili.
Haya madai ya Bwana Saidi kuhusiana na swala zima la wewe na ulevi yakoje?
Ni uongo pia.
Au kama kusingizie tu from nowhere kwamba atoke huko.
Ni uongo sababu kama kasingizia vitu tumenunua wote, kasingizia kanunua mwanamke hawezi kunilipia ili anaweza kunisingizia.
Kasingizia kanua mwanamke wake anaishi naye
Ehe, na nyumba pia kalipia mwanamke huyo ambaye anaishi naye.
wakati mlienda wote.
Huyu mwanamke ambaye wanasema kwamba Saidi amemwona anaishi naye kabla ya, ulishai kupata kusikia tetesi kumhusu?
Sijawahi kusikia tetesi na wala sijawahi kumuona, na wajua ni wengine.
Huyo umjui?
Simjui, na wajua ni wengine.
Unawajua hao wengine ni baada ya Saidi kuwa amepata matatizo au kabla ya kupata matatizo?
Kabla ya hapo.
Kabla ya hapo. Baada ya kupata matatizo?
Ndio nakuja kumgundua huyu mwingine ambaye kamuoa.
Kumbe huyu mpya.
Simjui. Hata kwenye mitandao sio yeye, yule mwingine.
Nadhani Saidi uko hadhara hapo kwamba haya mambo yote uliotuelezea hapa kwamba mkeo anasema kwamba si kweli umemzushia. Una mashahidi wowote ambapo uliwahi kuwaripotia hili swala, aidha wazazi wako wewe au wake yeye?
Na mashahidi tena.
Mimi nizungumza ukweli kila siku kwa sababu nazungumza leo.
Mwekee mic vizuri.
Mimi nizungumza ukweli kila siku kwa sababu najua nazungumza leo na leo hii kuna Mungu na sijui kesho yangu itakuwaje. Kuhojiwa, kwa
Ndio.
Ndio, ndio.
ikashatangulia kuhojiwa.
Ndio.
Ehe. Na mimi hizo kauli kama kuzitamka ningezitamka hapa. Na mimi ningekuwa labda nimemtelekeza huko nilipopanga, wala yeye asingeweza kwenda kuomba funguo, wala yeye kusingekuwa na nguo zake mme. Lakini mimi sikumtelekeza na wale watoto ni wa kwangu, najua mimi natunza mke wangu. Kaa hapa.
Okay, very good. Watoto ni wa kwake. Hizo kauli zingine zote ni za majitaka.
Haya maneno ya watu mengine mmadii usiyasikilize.
Tuachane nazo. Watoto ni wa kwake kama kauli ambayo ameitoa hapa kama baba.
Hasira tu. Mm.
Sasa Baba D, huyu mama ana watoto wawili zaidi akatoka kuzaa.
Na anawahudumia.
Kwa nini umwache kipindi hiki ukaoe mwanamke mwingine?
Angesubiri hata wakae.
Kwa nini usilee watoto wako kipindi hiki ukawa nao karibu?
Wachanga wale afu mapacha, ulezi wa mapacha
Kwa nini Baba D?
Wao hata akiona watoto analia anaondoka, anaona
mgumu.
Naomba
kero. Mnanipigia kelele sijui nini. Anakaa anaondoka huko
Na watu.
Kwa nini umwache kipindi hiki?
niweze kuieleza jamii.
akaburudike nyumba ndogo.
Haya.
Ndio, ndio Baba D. Msogezee mic vizuri kama hivi.
Kwanza naieleza jamii.
Mm.
Kwanza Kiislamu kumuoa mtu mwenye ujauzito si halali. Lakini kama ninajua mimi nimeoa akiwa na ujauzito. Kwa sababu nimeoa nikiwa sioni. Wewe unaona hiyo ndoa ni halali hiyo? Au hiyo ndoa iko sahihi? Hiyo ndoa haina msukumo hiyo?
Hayo ungeyasema mwanzo Saidi.
Sasa
Na wakati unaoa hukujua kama ni mjamzito?
Najua kuna vitu vimenisukuma na ndio maana
Sasa kwa nini ulioa?
Na kwa nini
kwani
nasema mimi sioni.
alikubali?
ulilazimishwa Baba D?
Najua wakati naambiwa kuoa nilikuwa mazingira gani. Ningekuwa mazingira, niko mazingira ya kwangu, tunafika pale tunaongea, natoka hapo mimi nabeba naondoka. Niko mazingira yale yale na sioi.
Kwa hiyo ulikubali kuoa kwa sababu ya kuhofia kwamba mimi nikikataa kuoa humu ndani naweza nikadhuriwa.
Hivi dada, ni kawaida kama mwanao asipokubali kufanya kazi, unaweza kumwambia usile. Inabidi akubaliane na wewe ili ale.
Sasa Baba D, swali langu naomba lijibiwe pale pale. Kwa nini uliamua kipindi hiki kumwacha? Kwa sababu tunajua ana watoto na bado watoto ni wadogo na ni mapacha. Wanahitaji malezi ya baba na mama, na wewe ni baba ambaye unajinasibu hapa kwetu, unatuambia kwamba unaipenda familia yako. Kwa nini kipindi hiki?
Nilikuwa nimechukua maamuzi hayo ni kwa sababu najua mateso ambayo mimi nayapata, na najua misukosuko inavyoenda kila mara, bwana msiachane, subirini watoto wakue, sijui hivi.
Mm. Ndio.
Sasa watoto hao kila huyo anapokuwa inatokea lingine. Wewe unakuja mwacha.
Sasa kwa nini leo uliendelea kuzaa?
Mimi sio mnayopanga uzazi.
Kuna uzazi wa mpango, no?
Ndio maana anakwambia kazaa
Wewe na wenzio
Na unaweza kaongea na mama, bwana tupange uzazi wa mpango,
kazaa yeye kibahati mbaya.
sikiliza.
akakwambia mimi niko kwenye uzazi wa mpango, lakini kumbe mtu hayupo. Kama yuko sahihi,
Yeah.
Sawa, kwenye hili mlishirikiana kwamba mama uliwahi kumwambia mama bwana tukafanya uzazi wa mpango?
naam.
Nenda kaweke kijiti sijui nenda kachome sindano hii kafanya nini? Mliwahi kulizungumza?
Tumeshagombana sana mara nyingi sana, na hata akitoa maelezo
Muongo.
Hapo hapo.
hapo.
Hebu tuambie dada.
Ni muongo, muongo, hatujawahi kuongea kitu kama hicho.
Jamani, tumeingia kwenye uzazi wa mpango
Hamjai kuongea.
Alafu pili, anaposema kwamba aniamini mimi si nitamwe.
Hii mlipanga ujauzito huu?
Ah, hii hapa imetokea tu, lakini hatujawahi kukaa chini kuzungumzia mambo ya masuala ya uzazi.
Na tangu mwanzo ulimshirikisha zile hatua za awali kabisa bana, mimi tayari.
kwamba mimi mjamzito.
Nilimwambia akasema hiyo juu yako, utoe usitoe, hiyo ni shauri yako, usinishirikishe. Ndio alichonijibu. Alafu kitu kingine naomba niongee, anasema kwamba mimi alikuwa aniamini, labda naweza nikamwekea kitu.
Sawa.
Hospitali alikuwa na nani? Kapata matatizo, yuko chini ya mikono yangu mimi.
Sogea karibu na mic.
Hospitali tuko wote, mpaka kakaa sawa, yuko pale pale kwetu. Kwa nini nisimzuru mimi? Na anasema kwamba aniamini.
Saidi.
Namhudumia mimi kama mtoto, namuogesha, namfanyaje mpaka kuja kukaa sawa, kuzoea mazingira ya pale. Kwa nini simzuru mimi?
Mama D, mbona ucheza yuko wapi?
Wewe
Mama D, mbona hanyanyui hizi sasa?
Mwambie Saidi aje.
Jose mara mimi sasa hivi tupige picha.
Mwambie Saidi aje.
mwanamke
Tanzania
Eh?
marafiki wabaya kweli.
Demu wako
Wapi?
Ila sasa hivi
marafiki wabaya.
Mambo vipi? Za siku.
Tatizo ni bando, nipoteleza kakosa sipajui,
Unakumbuka?
nimekuelewa.
funga virago akaamua kuondoka, sitambui mbaya kinachoniumiza
Nimekuelewa. Nimeelewa.
Maneno neno maneno.
Mbona natamburukuka?
mara kwa ndugu rafiki, kwa nini anawapa misemo.
Basi kwa kweli nyumba ilikuwa mpya, haijakamilika milango. Mama akasema nipe siku mbili milango iwe tayari mpate kuhamia. Kweli nikasubiri Jumamosi, nikampigia simu akasema iko tayari, kazi kwako wewe kufanyaje? Kuhamia. Nikakusanya vitu, nakumbuka siku ya asubuhi nakusanya vitu. Naye akawa ameoga, akaniambia mimi naondoka na Kariakoo. Kuna mzigo nafuata wa viatu na nguo, nitakuwa na safiri safiri kuvipeleka wapi? Mtwara. Na kama nikifanikisha leo leo mzigo, mimi nitasafiri kesho yake. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nikakusanya vitu na msichana wangu wa kazi, nikavipeleka kule kwenye nyumba hiyo ambayo nimelipiwa, tukavipanga vizuri. Mida saa moja akanipigia, mimi ndo nishakamilisha kila kitu, kwa hiyo naomba niendelee nguo zangu, nakuja kuchukua nguo hapo kesho mimi nisafiri. Nikamwambia sawa, haina shida. Kweli saa 2 kaja, nilikuwa nishamwandalia nguo zake pale, kaja akachukua. Nikamwambia kuna hela nimepelea kula, akaniongezea shilingi 10,000. Akaniambia mimi naondoka. Mpaka namuuliza mdogo wake, mnasafiri kweli? Eh, tunasafiri. Nikamwambia sawa, safari njema. Basi kabidi rudi ndani, niko naendelea kupanga panga vikorokoro. Saa 3 kanipigia simu, vipi bado unapanga?
Usiku sasa.
Ehe, sio hiyo. Vipi bado unapanga vitu? Nikamwambia vikorokoro ni vingi. Wewe uko wapi? Akaniambia kuna sehemu nimeshuka ninakula, baada hapo nikalale kwa rafiki yangu, kesho tuamkie kusafiri. Nikamwambia sawa, safari njema, poa poa, siku mwema. Sasa akajua simu imekata, kumbe simu iko hewani.
Haijakata.
Huyu anajua mimi nimesafiri, kumbe sijasafiri, niko hapa hapa.
Ndo Saidi sasa anaongea.
Ehe, nitakuwa namtoroka mdogo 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 mdogo, mwisho wa siku Mazima, namwambia mama, mzigo wako huu hapa. Da, kwa kweli nilisizi, nilikaa nikalia. Msichana kazi anauliza unalia nini? Nikamwambia wewe acha. Nimemhadisia naye kakaa analia, ikawa kama msiba pale. Basi kilichofuata nikampigia simu mamangu, mama akasema aha, ndio maana naongea na mamangu sasa hapo.
Ukumpigia tena yeye mwenyewe Saidi kumwambia nimekusikia?
Ndio maana nyumba kule ilikuwa na mashaka, hataki kukupeleka.
Mm.
Sasa cha kufanya mwanangu, mpigie dada yako simu aje kusaidia watoto, mwende mkahakikishe huko kuna nini.
Mm.
Baada ya kuongea na mama akapiga yeye. Kumbe simu yangu iko hewani hata uniambie.
Kajishtukia.
Nikamwambia nashukuru sana, hapo nalia, nashukuru sana. Kwani hukuniambia ukweli? Kwani hukuniambia mimi kama unanikimbia? Kwa nini usingeniacha tu nyumbani ukaniambia bwana mama mimi sikutaki? Unanileta mpaka huku kumbe unakuja kunitelekeza. Kwa nini?
Mm.
Bwana mimi nilikuwa naongea na mtu mwingine, siongei na wewe. Nilikuwa naongea na mwenye nyumba, sijui kwamba rudishie langu, sijui. Nikamwambia mimi mtu mzima na akili zangu.
Nimekusikia.
Mimi nashukuru, kumbe ndio maana hata vitu vile nusu nusu vilikuwa vinaenda huko ndio inakupeleka huko. Hiyo hiari yangu, makabati niyalete hapa, niyauze au nisiauze, vile vitu ni vya kwangu, usinipangie.
Wifi yako wewe si stara. Na mimi nikifikiria kweli mke wangu ni stara, naye akasema huyu mtu kakutana naye hospitalini na yani hajuani vizuri, ila alimwazima tu pesa. Na hospitalini wapi? Ni Mwananyamala, na huyo mtu anakaa Sinza. Basi mimi nikakata simu. Kesho yake sikumwambia mama yake. Mimi da ambaye tunaenda kuswali na baba yake, nikamwambia baba yake mwanzo mpaka mwisho jinsi ambavyo nilivyomuelezea historia yote, kwa sababu baba yake nilikuwa sijawahi kumwambia kitu. Hakuna ugomvi aliokuwa anaujua yeye zidi ya ugomvi wa mwanae kuniibia vitu kuvirudisha nyumbani kwake zamani ya siku za nyuma, ambaye tayari tulishasameheana.
Ni kweli alichukua vitu?
Kana
Zamani.
alichukua vitu si zaidi ya mara moja, alinichukulia vitu mara tatu nzima.
Sawa.
Narudi nakuta nyumbani nyumba nyeupe, na mimi naanza tena nanunua vitu vingine. Basi kumweleza babake, babake ameniambia kweli, mwanangu, mimi ni Muislamu na wewe nazungumza na wewe kama ni Muislamu mwenzangu. Mimi bwana, kwa hivyo ulivyoongea, mimi sina cha kutetea. Mimi ni Muislamu. Kama unaweza oa mwanamke mwingine, au kama la, basi muache. Mimi sikumjibu, lakini kuhusu kusema kuoa mwanamke mwingine, mimi hilo swala la mwanamke mwingine nilikuwa toka zamani, kwa sababu tayari nimeshazaa mwanamke mwingine kabla ya kukutana na yeye. Basi mimi nikarudi nika
Kwa hiyo baba yake mzazi mke wako ndo aliyesema kwamba unaweza ukawa mke mwingine.
ainiambia, mwanangu, nakushauri kweli, oa mwanamke mwingine au muache. Mimi ni Muislamu. Basi mimi nikarudi asubuhi, tukakusanya kikao pale. Mama huwa ni mama Nkurango, simzungumzie ubaya, ni mtu mzuri, nimekaa naye vizuri sana, japo kuna muda nilikuwa naishi kishida na yeye alikuwa anaishi kishida kulingana na mazingira ya maisha sasa hivi, lakini nimekaa naye vizuri. Lakini yeye mama siku zote hataki mimi na mwanae tutengane, anataka tukae pamoja na tulee watoto.
Mm. Mm.
Si kwamba anazungumzia vibaya, anazungumzia pia ni vizuri. Ila mimi nikamwambia mama, wewe hilo unalolisema sawa, mimi nakubali, lakini huyu mwanao mimi namjua na nishakuchukua wewe mama kipindi ambacho mimi nimeenda msibani, mwanao anajua mimi niko msibani kwa mamangu mdogo, nimekuchukua wewe mama, tumekaa nyumbani mpaka saa 7 za usiku na mwanao akiwa na mtoto mgongoni, ndo anarudi amelewa chaka. Tunamuuliza katoka wapi? Anasema katoka Kitas. Hiyo Kitas si baa, ina gesti. Mwisho wa siku mama na yeye mwenyewe kamsusa, bwana, kama wewe unamwacha na mimi huyu si mwanangu. Je, leo hii mimi sioni? Si huyu mtu ataniingizia watu mpaka ndani, kwa sababu kama zamani walikuwa wanaume wanakuja mpaka wanagonga chumbani kabisa nyumbani kwangu, wanagonga, wanajua mimi naangalia mpira huko. Yote navumilia, napelekwa mpaka polisi na mwanaume mwenzangu, kwa sababu wewe bwana, nimetishwa na mashemeji zako, wamesema watanipiga ili niachane na dada yao. Kwa hiyo bwana, mimi naomba nithibitishie hapa na naachana na mke wako, ila naomba nithibitishie hapa usalama wangu. Kama mimi sina neno, narudi nyumbani tena namuuliza, namhadisia mke wangu, ananiambia da, pole. Kesho yake majirani wananiambia mbona yule jamaa alikuja wakati wewe uko polisi. Ni kitu ambacho kinauma sana. Sasa nikamueleza mama, kama mama, tilipu hii mimi utakuta nimepata matatizo. Kwa sababu gani?
Mm.
Sitokubali ninapogusa chumbani kwangu kuna mwanaume mwenzangu, kwa sababu mtu namna hii hana uoga, mpaka anachukua simu zangu anapigia wanaume. Ina maana mwisho wa siku atawaita tu ndani. Mimi sasa hivi sioni, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tatizo ambalo limenikuta. Lakini mwisho wa siku akiingia mtu ndani, mimi sitokubali. Naweza nikashika hivi, najua nimeshika wa madii, kumbe nimeshika ndevu za mwanaume mwenzangu. Ni kitu kibaya sana, na ni vitu ambavyo tunavisikiaga kwa watu, mtu kajua, kumbe ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo ile kitu nikamwambia bwana mama, mimi huyu sitomweza na mimi huyu namwacha. Mama akaniambia basi kama ndo anasema hivyo andika talaka. Kama mimi siwezi kuandika talaka wakati sioni, mimi natoa tu kauli. Na hata pale siku ile ambayo naambiwa nioe, ni mwisho wa siku mimi nikakubali, nikasema bwana, lakini kama huyu akilewa amejiachisha mwenyewe, lakini ameshalewa zaidi ya mara tatu.
Mwisho wa siku mimi hivi hivi sioni, tunaenda tunamtafuta, tunaenda tunamtoa club huyo hapo karibia na kwao pale hostel, kuna klabu ya London. Kwa hivyo vile vitu vyote kuvumilia mimi ilikuwa ngumu na nilishindwa.
Mm. Ulishindwa kuvumilia.
Na mara nyingi pale mimi naangalia maisha pale.
Mm.
Maisha pale mimi nilikuwa naishi, kuna muda nakaa vizuri, ila kuna muda naishi kishida pia, kwa sababu hata hizo bajaji ambazo mimi nilizokabidhiwa, bajaji moja nimempa kaka yake, lakini mpaka sasa hivi miezi 6 imepita na ile bajaji mimi sijapata kitu, na kaka yake ndio zidi kaniachia hati yake ya kiwanja, ambapo kuna kiwanja akachukua 400,000 zangu na nusu, ameondoka na ile bajaji mpaka sasa hivi bima imeisha, na mimi mpaka hata pesa ya bima sina, na kaka yake kaiba mpaka spare tairi. Lakini mimi nimeona si kitu kibaya, nimeacha kimya, na kaka yake hayupo kaondoka. Lakini kwenye ile bajaji kaka yake alifunga redio ambayo ina thamani ya 15,000 na speaker zile zidi zidi itafika 50,000. Kaka yake anampigia simu baba yake, anamwambia toa ile redio. Mimi siku hiyo mchozo kanitoka. Baba yake kwenda kufungua redio ya 15,000 kwenye bajaji ya kwangu, wakati mimi kaka yake namdai zaidi ya milioni 1. Na kwenye buku maelezo yote ni yapo. Nimelia sana, naye mwenyewe ananiuliza Mama D kwamba unalia nini? Nikamwambia nalia kwa sababu hili lililotokea kaka kunitia hasara, mama anaona na baba anaona. Lakini leo hii
Sawa. Sawa Saidi, nimekuelewa kwa sababu bado kuna vingi sana ambavyo vimetokea, so rahisi vyote kuweza kufahamu kwa muda mfupi.
naam.
Lakini umejaribu kueleza picha fulani ambayo ilikuwa imepelekea ya wewe sasa kuweza kuachana na Mama D, kwa sababu matokeo ambayo tunayo sisi ni mmeachana.
Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo wewe ndo unatufahamisha hivyo kwamba hizo ndizo sababu ambazo zilipelekea wewe kuachana na Mama D.
Na hapo hapo pia sijamtelekeza.
Na kuna hujamtelekeza, umetuambia kwamba umempangia nyumba na kuna sehemu anaishi. Kilichotokea wewe na huduma
Na huduma unapeleka.
Na huduma napeleka siku moja tu, juzi tu ndo sijatoa pesa, na miamala yote ipo kwenye simu yangu.
unapeleke.
Lakini nilipopata huu mtihani nikajua basi wote watakao wamejifunza. Maana mimi mpaka sasa hivi nina rundo wa marafiki ambao wao wote nilikuwa nagombana nao zamani, walikuwa wanatembea na Mama D. Lakini si vitu vilikuwa vya kuongea kwenye media, kwa sababu nikimuongelea mke wangu sawa kama nimejizalilisha mimi mwenyewe. Nilikuwa hivyo vitu navitunzia siri mimi mwenyewe.
Mhm.
Lakini kitu ambacho kimeniuma zaidi, nikajua wamejifunza kulingana na mimi tatizo lililonipata.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku kitu kimeniuma, siku ambayo Mama D ametoka hospitali, watoto walikuwa wanaumwa, alilazwa Mwananyamala kwa muda wa siku 7.
Mm.
Anarudi siku hiyo kama saa 5 usiku, ananiambia bwana, naomba simu yako, mimi nina shida nayo, kuna mtu nataka nimpigie. Mbona usiku? Anambia ai, nataka nimpigie, tumekutana hospitali, huyo mtu ni mwazima hela, sasa namba yake ninaye. Nikamwambia basi sawa, chukua. Amechukua simu yangu ndogo. Alipochukua simu yangu ndogo kwenda kumpigia huyo mtu, amekaa sana nje kwa sababu simu wakati inaita ameinuka pale kitandani mle chumbani kuchukua, ameenda nje. Na mimi sioni sasa hivi. Kama unapokea simu, huyo mke wangu unaenda unapokelea nje. Kama unapiga simu na unaenda unaongelea nje, mimi huwa inaniuma hicho kitu kwa sababu mafunzo nimeshapata toka huko nyuma, kila kitu anachofanya Mama D mimi nakuwa nimeshakijua kulingana na matatizo yake ambayo yalikuwa yanatokea kati ya mimi na yeye.
Mm. Mm.
Basi baada ya kurudi, ila alichukua muda mrefu zaidi ya nusu saa nzima amekaa huko nje. Wakati anarudi namuuliza mbona umekaa sana? Ananiambia ah, nilikuwa nanitafuta mtu mmoja hapatikani. Nikamwambia hapatikani? Basi mimi nikamshukuru Mwenyezi Mungu, ila niliweka question mark kwa sababu ile simu ndogo, kama kuna mtu amempigia, kama hajafuta namba, mimi naenda kwenye kidude cha kupigia tu pale, naipiga ile namba inayoita ya kwanza, najua ndio hiyo.
Mm.
Basi mimi nikajaribu kujaribu kweli, akapokea jamaa. Halo, halo. Nikamwambia bwana, mimi Saidi, naomba nijulishe wewe mwenzangu nani, kwa sababu simu alikuwa anatumia mke wangu.
Mm.
Kama kwani simuulize mwenyewe akwambie mimi ni bwana yake. Kwani unashindwa kumuuliza? Akamwambia wewe ni bwana yake? Simuulize mwenyewe akwambie. Wewe unaanza kunipigia pigia mimi simu. Na maneno machafu sana jamaa ameyatoa. Mimi nikainuka pale, nikachukua mti wangu, nikatafuta mlango ulipo, nikaenda kumuita dadake. Kumuita dadake namwambia bwana, hebu mpigie huyu mtu, mbona mimi amenitukana na amenijibu vibaya kwamba yeye mke wangu mimi yeye ni mtu wake.
Mm.
Basi dadake hakubisha, nikampigia na dadake kaongea na wewe nani? Ambaye wewe simuulize huyu alikuwa anaongea na mimi mwanzoni kama mimi nani wake. Wewe muulize atakwambia. Na maneno machafu machafu akawa amempa. Kwa mara ya tatu tukapiga, tukampa mwenyewe simu ambaye ni mke wangu Mama D. Kumpa bwana, hebu ongea naye huyu mtu. Mbona si anatujua vibaya, anasema ni bwana wewe ni bwana wako na wewe uliniambia ni mtu tu umekutana naye hospitalini Mwananyamala. Kumpa kwa mara ile ya tatu, ile simu haikupokelewa na mwanaume, ilipokelewa na mwanamke. Anasemaje mwenye simu hii ametoka na Na mimi hapa, mimi si ambaye nampa yeye pesa na
Ambao unampa huduma. Sawa. Kwa hiyo kilichotokea ni wewe na yeye kuachana, lakini hujamtelekeza na huduma
Mm.
sijamtelekeza. Na mpaka jana namuuliza bwana, ule mzigo umebakia kilo ngapi?
zinaendelea. Mm.
Ambaye umebakia kilo 8 tu.
Mm.
Namuuliza bwana, pesa ya vitu vidogo vidogo ni kiasi gani? Ananiambia ni 10,000, na jana yenyewe nimemtumia miamala yote nipo.
Umemrudia. Sawa. Sawa. Na watu wanasema ni kwa sababu Saidi sasa hivi ana vitu, ana mambo yake mazuri, ana hela, mabajaji, manini.
Ana hela nini kamwacha mke wake.
Kumbe bajaji zenyewe mguu wa shingo mguu wa roho.
Bajaji yenyewe ngua shingo mguu roho. Yaani hivi naongea, kuna rafiki yangu mwingine ninapokaaga pale, huaga kuna muda nakuaga nashindwa yani kupata hata senti 5.
Mm.
Mpaka kuna siku kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Chebi Classic, ana duka la nguo kule pale Tabata Sanene pale.
Mm.
Chebi mwenyewe yuko Mbagala. Pale yuko mdogo wetu mmoja anaitwa
Mm.
Mm.
Hamisi.
Mm.
Mm.
Nampigia, anambia bwana Chebi niazime hata 10,000. Chebi kweli ameniazima, amenitumia na muamala upo, lakini mimi nikamwambia nakulipa, akaniambia Saidi usinilipe.
Mm. Mm.
Na huyu mwenyewe anajua matatizo yanayotukuta pale na anajua mimi ni binadamu sana.
Mm.
Kuna muda mwingine ninapopokea pesa bwana nimeleta hesabu hii. Kuna siku nimepokea pesa pale na hiyo pesa mpaka leo hatukuipata.
Mm. Okay, sawa.
Tumempa dada yake na huyo mwenye.
Kwa hiyo hizo ndo sababu kwa upande wako za wewe kuweza kuachana na Mama D.
Kuweza kumuacha.
Yaani hizo ni fupi tu, ziko nyingi sana.
Ziko nyingi na sisi tunataka hizo hizo kwa ufupi, sawa. Umeoa?
Mimi nimeoa.
Una mke mwingine?
Nina mke mwingine.
Sawa.
Ndio.
Sababu ni nini? Sababu Saidi katupa sababu zake. Tunaanza na kwako. Wewe kwa upande wako sababu ni nini iliyopelekea mpaka wewe na Baba D kuachana?
Mkaachana.
Sababu kwa kweli mimi sijui, na anavyozungumza vyote ni uongo.
Aha.
Ehe. Sababu hadi tunaenda kuta hiyo nyumba hiyo ambayo kamwaika mwanamke mwingine, tumeenda kutafuta wote. Vitu tumenunua wote, na kuna vitu walikuwa wamenunua viko nyumbani wale. Alisema mpaka tutakapopata nyumba vitaenda kukaa nini kwenye hiyo nyumba.
Aya, ngoja kidogo. Hiyo nyumba mlienda kuitafuta wote ambayo anakaa huyo?
Anakaa mke mwenzio.
Tabata Barakuda na tumeilipia.
Wakati mnaitafuta mlikuwa mnaitafuta kwa sababu zipi?
Baada ya kuona nyumba ya Makonda imechelewa, afu mamangu ni mkulima,
Aha.
kakaa miezi 9 yote anatuhudumia sisi. Ikabidi tumpe muda maana hata mazao yake yameharibika, ameanguka kwa ajili ya toweza.
Pale kwenu pale.
Wewe katafute sehemu nyingine.
Ndio.
Ikabidi nimuulize na makabati ambayo yameondoka hapa.
Mm.
Yale nimeyafikishia kwa fundi, ameenda kupulizwa rangi.
Mm. Mm.
Nilichoweka mule ni godoro na friji, lakini siku yakirudi makabati, friji na godoro navyo vitarudi.
Tarudi, sawa.
Basi mimi sikuwa na shaka.
Hapo hujaachwa bado.
Bado sijui chochote.
Mhm.
Basi mimi nikaenda kutafuta vyumba siku hiyo, nikapata. Nikarudi nikamuulizia tumepata vyumba, akasema ila shida. Akaja mdogo wake, akaenda benki, akachukua hela, akaenda akalipia kule. Akanipigia simu, vyumba mimi nishalipia, kazi kwako wewe kufanyaje?
Mm. Kuhamia.
Kuhamia.